Ufanye sana watu wengine wakuone mbaya, ila hauna hatia yoyote. Sasa mimi shetani huyo pia nimemwona, lakini kikubwa alafu kianza kuangalia ni katika kazi ya Mungu. Mimi kwenye shughuli zangu za kawaida hayo hayajawahi kunitokea, lakini kwa nini yananitokea kanisani katika utendaji na katika fani yangu Mungu aliyonipatia kwenye uimbaji au walimu wa kwaya?
Kipindi hiki kinakujia kila siku za Jumamosi kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 10:30. Ni mwendo takribani nusu saa hadi pale ambapo tunafikia tamati. Kipindi hiki kinakupa fursa ya wewe mtazamaji na msikilizaji wa In the World Channel Tanzania kuweza kujua ni kipi hasa ambacho Mungu amekuwa akitenda katika maisha ya watu hapa ulimwenguni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hebu tupungiane mikono kuashiria furaha. Basi tuseme fungu la kukariri natoka katika Zaburi 118 fungu la 22 na 23. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe la pembeni. Neno hili linatoka kwa Bwana ambalo ni ajabu machoni kwetu. Bwana awabariki sana. Tupige magoti tupate kuomba. Baba yetu mwema uishiye mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru saa hii asubuhi. Asante kwa sababu ya wema na rehema zako. Asante kwa ajili ya kutulinda kwa muda wa siku 6. Leo ni siku ya 7, tumekuja kujihudhurisha kwako. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya kutulinda siku zote hizi. Tumepitia katika changamoto nyingi, tumepitia katika shida nyingi, tumepitia katika magonjwa, hata kati wapendwa wetu wengine wamelala katikati ya wiki hii. Lakini naomba tukiamini ya kwamba umesikia na unakwenda kutenda, ni katika jina la Yesu, amen.
Shule ya Sabato. Shule ya Sabato. Sasa leo tuseme nitakwenda. Leo shule ya Sabato, moyo wa kanisa unaodunda barabara. Shule ya Sabato. Shule ya Sabato. Basi barikiwe sana, nimefurahi kuwaona japo wengine naona hawajakaribia sana. Kama uko nje unapita, unapoingia ndani tuweze kujiunga kwa pamoja kwa ajili ya huduma hii ya idara ya shule ya Sabato. Bila shaka tuko live kupitia In the World Channel Tanzania. Na nikukaribishe wewe ambaye unatutazama kutokea kanisa la Adventista wa Sabato Igoma, lakini hali kadhalika wewe ambaye uko mbali na kanisa hili, nikualike ufuatane nasi kwa mfululizo wa vipindi hivi kuanzia hivi tunavyoanza mpaka pale tunapofikia tamati, na Bwana azidi kubariki. Mimi naye kuongezea matangazo haya ninaitwa Mary Mgao. Na hivyo basi, pasina shaka tunatambua ya kwamba idara ya shule ya Sabato ni idara ambayo inabeba washiriki karibia wote, pasipo kuchagua lugha, kabila, dini, umri, rangi, haichagui kitu kama hicho. Hivyo basi, ikiwa idara ya shule ya Sabato inachukua watu wa rika zote, watu wa aina zote, watu wa kabila zote, hii maana yake nini? Unajua Mchungaji Onesimo Daniel kuna kitu ambacho amejaribu kushauri idara ya shule ya Sabato namna gani tufanye ili kusudi idara hii iweze kufaa kwa kila mmoja ambaye anashiriki katika huduma hii. Na hivyo basi nisiende kuchukua muda mrefu, niweze kumkaribisha Doto Enoch. Doto Enoch anapopanda hapa atakwenda kutujulisha kile ambacho Mchungaji Onesimo Daniel amepanga tuweze kukisikia kwa siku hii ya leo. Kile ambacho amekiweka katika maandishi huyu mchungaji ndicho ambacho anakwenda kukipresent Doto Enoch. Doto. Doto, habari ya wewe?
Naam. Salama, habari ya kwako?
Na mimi niko vizuri kabisa. Tujuze nini hasa ambacho huyu mchungaji Onesimo ameweza kukiwakilisha kwa njia ya maandishi ili tuweze watu waamini washiriki wote waweze kusikia kile ambacho mchungaji amekiwakilisha siku hii ya leo.
Na mchungaji amekuwa sambamba kabisa kututia.
Moyo namna gani ambavyo tunaweza tukaendesha shule ya Sabato kwa adili na ukamilifu. Na lakini nasikitika jambo moja, umeuliza salamu ya shule ya Sabato washiriki hawaijui.
Yaani unajua mimi mwenyewe sijui wametekewa au ndio yale mazoea ambayo wameyafanya, lakini nimewakumbusha. Hebu waulize tena kama watakuwa wanaikumbuka.
Washiriki shule ya Sabato. Washiriki shule ya Sabato.
Wameikumbuka bwana. Naam, wamekumbuka.
Ndiyo wamekumbuka. Na mswadata kabisa, ningependa kuungana na mchungaji Onesmo Daniel ambaye anatutia moyo na anatoa rai kwa viongozi wa shule ya Sabato na kwa washiriki wote kwamba kuna haja ya kufanya uamsho na matengenezo katika idara.
Tuendelee.
Kuna umuhimu kadha wa kadha kwa nini tunatakiwa tufanye uamsho na matengenezo. Tukumbuke kwamba idara hii inagusa nyanja zote za washiriki. Yaani kila idara iliyopo ndani ya shule ya Sabato msingi wake unaanzia kwenye shule ya Sabato. Na nitoe ufafanuzi tu kutoka kwenye nukuu ya Mama Ellen G. White. Anajaribu kunukuu na nukuu ikisema kwamba uamsho na matengenezo ni vitu viwili tofauti. Uamsho huashiria maisha mapya ya kiroho, ni uhusiano wa nguvu za kiakili na moyo, ni ufufuo kutoka katika kifo cha kiroho. Matengenezo huashiria uundwaji mpya, mabadiliko katika mawazo na nadharia, tabia na mazoea. Mama White anaendelea tena kusema matengenezo hayaleti matunda mazuri ya haki hadi yameunganishwa na uamsho wa kiroho. Uamsho na matengenezo vinapaswa kufanya kazi hii, ni lazima vichanganywe pamoja. Na shule za Sabato nyingi zimepoteza mvuto wakati zinapokuwa zinaendesha programu zao. Wakuu wa shule ya Sabato na baraza lake la shule ya Sabato wanapanga madarasa, lakini waliopangiwa uhusika wao ni mdogo au haupo kabisa kwa wingi wao. Washiriki wengi hawana miongozo ya kujifunza Biblia. Inasikitisha. Kwa waumini wengi uchelewaji umekithiri. Mtu kufika kanisani wakati wazee wa kanisa wanatoa matengenezo ya huduma kuu inaonekana kuwa jambo la kawaida sana. Mtu kutoka nyumbani kwenda kanisani, wengi hawana haraka. Madarasa yameshikiliwa na viongozi wa kanisa. Sasa Mary, na tumepata ufafanuzi nzuri kuhusu uamsho na matengenezo. Ni vitu viwili vinavyoshabihiana. Je, hivi mtu akitaka kuamka aelewe tija, kwa nini nataka kuamka, aamshwe au ajiamshe?
Yaani nimesoma hilo somo, yaani mpaka mwili umesisimka jinsi ambavyo tunachukua idara ya shule ya Sabato. Unajua hatuifanyii haki.
Pole.
Lakini kwa mujibu wa mchungaji Onesmo ambacho amekielezea hapo, nimepata swali kidogo. Sasa kama tunayafanya yote hayo tunapelekea idara ya shule basi ya Sabato inakosa mvuto. Tufanyaje sasa ili angalau idara iweze kuamka?
Yeah. Kuna nukuu nyingi za roho za unabii hapo juu zinazotusaidia kufanya tofauti tulizo nazo. Yaani tubadilike, tutoke kwenye tabia za mazoea. Kanisa mahali lifike mahali fulani wajue kuwa Mungu ana mpango nao. Yaani kila mshiriki akijua kwamba Mungu ana mpango naye, shule ya Sabato itaamka. Na pia viongozi tukubali uamsho ambao Mungu ndiye mwasisi huo. Wakifikia hatua hiyo, Bwana atawaamsha na wataambukiza na washiriki wengine.
Naam, ni vizuri kwamba tutafanya yote haya na kufanya uamsho kwa sisi binafsi. Lakini sasa matengenezo hayo yapo vipi? Yaani unajua tunafanya matengenezo lazima tujue baadhi ya matengenezo. Ingawa tumeshajua shida ni nini huko juu. Na sasa tunafanya kama ulivyoelezea kwamba tukubali kubadilika. Sasa matengenezo hayo yapoje? Yaani ili kuweza kuboresha idara vizuri.
Waumini wote watabadilika katika mawazo na nadharia. Watawahi shule ya Sabato, watanunua vitendea kazi vya kujifunzia na watenda kazi kwenye madarasa yao. Kwani ufupi wa kwamba washiriki wote wa shule ya Sabato watapitia uzoefu wa ufufuo wa kiroho na utaandamana na mabadiliko katika maisha yao ya Ukristo. Mungu anatualika kuwa na namna mpya iliyofanyiwa matengenezo. Shule ya Sabato itakuwa bora sana, hakutakuwa na matangazo ya huduma kuu, maana kila mtu ameamka na kuwa na matengenezo yake binafsi.
Na Doto, shukrani sana kwa somo hilo ambalo umeliwakilisha vyema, ambalo mchungaji alijaribu kuweka katika maandishi. Na kama Doto, wewe binafsi unashauri nini kwa kanisa Na ubora zaidi katika hii idara, wewe binafsi kama wewe, mbali na kile ambacho mchungaji ameweza kukizungumza hapo?
Naam, inatakiwa tuelewe kwanza madhumuni na lengo maalum la shule ya Sabato. Kuna malengo mengi, yapo takriban manne. Mojawapo ni kufanya utume na kuhakikisha uhusiano baina yetu washiriki. Sasa shule ya Sabato inachangia mchango mkubwa. Tunapoweka vikosi vya watu 10, vya watu 8 hadi 10, vinahitaji tuondoe tofauti zetu, sio tudumishe tofauti zetu. Unajua inasikitisha sana kusikia mtu anakwambia siwezi kuwa kwenye hili darasa kwa sababu nimekwazana na mtu fulani.
Ni masikitiko makubwa. Basi niseme tu shukrani sana Doto kwa kile ambacho umeweza kuwasilisha mbele ya kanisa.
Naam.
Bwana na azidi kukubariki sana.
Naam, akubariki pia.
Amina. Bila shaka tumeweza kusikia kile ambacho mchungaji Onesmo Daniel amekuweka katika maandishi, na hivi ndivyo ambavyo Doto Enoch amekiwasilisha kwetu. Nini basi tufanye ili idara ya shule ya Sabato iweze kuwa bora zaidi na kila mmoja aweze kufurahia? Wangapi tumeelewana? Naongea na huyu, naongea na huyu. Sielewi. Nani ameweza kuelewa hili somo la leo? Hakuna aliyeelewa, ni watatu. Mungu wangu, Mungu wangu. Ni kweli tulikuwa tunaongea bure? Mmeelewa? Tutafanya marekebisho, si ndio? Bwana azidi kuwabariki. Basi nisipende kuchukua muda mrefu sana. Hivi ndivyo ambavyo tunasonga katika kipindi cha idara ya shule ya Sabato kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Igoma. Na hivi sasa basi niweze kumkaribisha yule ambaye anaweza kutupatia kisa kifupi kutoka katika nchi ambayo alikuwako au huenda amejifunza yeye pengine binafsi ndio atatujuza midani hii hapa. Faraja Daniel. Faraja Daniel.
Naam.
Popote ulipo, karibu sana.
Asante sana mwenyekiti.
Umependeza.
Asante na umependeza. Shule ya Sabato.
Ni moyo wa kanisa unaodunda barabara, ila washiriki walikuwa hawajui, huwezi amini yani.
Au najua nitakwenda. Ndio.
Sasa mbona atakwenda hawaendi?
Wanaenda shule ya Sabato. Karibuni katika shule ya Sabato ya leo. Leo tunakwenda kujifunza kisa cha dada mmoja aliyekuwa na umri wa miaka 16 akiitwa Sumakaya. Sumakaya alibahatika kuolewa na mume wake. Sumakaya alikuwa akiishi katika mji wa Nepal. Sumakaya walibahatika kupata mtoto wao wa kiume akiwa na umri wa miaka 16. Alizaa kijana wake huyo na walimuita jina Shaimu. Shaimu alipofikisha umri wa miezi 8, Shaimu aliugua ugonjwa wa kuhara. Katika mji huo hawakuwa na hospitali karibu wala daktari. Walikuwa wakimtumia mganga mmoja wa kienyeji. Kwa vile mganga wa kienyeji huyo alikuwa hawapendi familia hiyo, alikuwa akichukia sana. Aliwaambia ili kumtibu mtoto wao wanatakiwa watoe kafara ya nguruwe. Wakati wakitafakari kutoa kafara ya nguruwe, walijiuliza sana. Wakati wakijiuliza, mtoto wao alifariki. Sumakaya na mume wake waliumia sana, walilia sana mpaka kupelekea kukata tamaa. Sumakaya alizimia muda wa siku 3. Alipozinduka alikuwa hahitaji kula wala kunywa. Majirani walimtia moyo wakimwambia kuwa ipo siku moja atapata mtoto mwingine, lakini baada ya mwaka mmoja Sumakaya alipata mimba na akajifungua mtoto mwingine wa kike. Mtoto huyo alimuita jina lile lile la yule mtoto wa kwanza aliyefariki, alimuita Shaimu. Lakini mume wake alikuwa amekata tamaa. Alipokuwa amekata tamaa, aliendelea kuingia katika vilabu vya pombe na kuanza kunywa pombe. Alikunywa pombe sana. Lakini Sumakaya aliendelea kumlea mtoto wake kwa malezi bora. Mtoto yule alifikisha umri wa miaka 20 na alipata mume ambaye alikuwa akitoka mji jirani ambao ulikuwa mbali kidogo, na aliolewa. Shaimu alipoolewa alibahatika kupata ujauzito, lakini ujauzito huo ulimletea shida. Aliugua sana, lakini katika mji ule alipokuwa akiishi hospitali ilikuwa mbali sana. Walitengeneza machela ambayo ilimbeba mpaka barabara kuu iliyokuwa ikielekea hospitali. Ili kufika katika barabara hiyo walikuwa wakitumia masaa 4. Walimbeba na walipofika pale walipata ambulance iliyompeleka hospitali, lakini Shaimu hakufika hospitali, alifariki. Baada ya kufariki, wazazi wake walipata taarifa, waliumia sana na walilia sana. Sumakaya naye alijiunga na mume wake kunywa pombe, walikata tamaa. Lakini katika kukata tamaa kwao walikutana na mchungaji wa Kiadventista Msabato aliyewatia moyo, aliwasomea fungu la kitabu cha Yohana 3 fungu la 16 linalosema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda.
Ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ila kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sumakaya alijiuliza sana, inakuwaje mtu anautoa uhai wake kwa ajili ya mtu mwingine? Alitafakari. Mchungaji akamsomea tena kitabu cha Luka 8 mstari wa 52 inayosema, msilie akufa huyu, bali amelala usingizi. Sumakaya alishangaa, akajiuliza, ina maana hata watoto wangu wamelala usingizi? Mchungaji akamuuliza, je, unamkubali Yesu? Sumakaya alitafakari kwa mshtuko, akajibu, ndio, ninamwamini kama Biblia ilivyosema, basi ninamwamini siku moja atawafufua wanangu. Mchungaji aliendelea kumfundisha na Sumakaya akamuita mume wake ajifunze. Mume wake alikataa, lakini baada ya muda mume wake alifariki. Sumakaya baada ya muda alielewa Biblia na alikuwa Mwadventista Msabato, tena mwaminifu sana, akiwa na tumaini. Aliendelea kujifunza. Kwa sasa Sumakaya anasema yeye hayuko peke yake, ila anaishi pale kwake na Yesu, na anatumaini na anaamini, anasubiri siku Yesu atakapokuja ampokee kwa furaha na atakutana na watoto wake siku hiyo. Mwisho wa somo. Je, wewe ulipompoteza mpendwa wako, mtoto wako, mpendwa wako yoyote, tumaini lako uliliweka wapi? Mimi sijui, ila sadaka yako ya Sabato ya 13 robo hii itaenda katika mji wa Nepal kujenga shule kwa ajili ya watoto kujifunza tumaini la Sumakaya. Mungu awabariki. Karibuni shule ya Sabato ya Sabato ijayo. Mungu awabariki sana. Shule ya Sabato. Amina, mbarikiwe. Mary, mwisho wa somo.
Barikiwe sana Faraja.
Barikiwe na wewe.
Hivi kumbe mtu akikata tamaa na kunywa pombe?
Ndivyo aliamini yule baba. Lakini ukikata tamaa, mimi najua lipo tumaini kuu. Ukimwamini Yesu Kristo na ukimfanya kuwa rafiki yako.
Amina. Amina. Barikiwe sana Faraja.
Ubarikiwe. Amina.
Jamani, unaambiwa kuna vitu vya kuogopa, lakini ogopa kukata tamaa. Amina. Ogopa kukata nini? Alafu kunywa pombe sio solution. Unakunywa pombe unazidi kuchanganyikiwa yani. Unaona maajabu yalivyokuwa. Tusinywe pombe afu tusikate tamaa. Amina. Tumtegemee Yesu peke yake. Hivi basi ndivyo ambavyo tunazidi kusonga na kipindi cha idara ya shule ya Sabato kutoka hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Igoma. Endelea kushiriki nasi kupitia In the World Channel Tanzania. Na mimi ninayeongoza matangazo haya ni Mary Mgao. Na hivi basi twende katika ule muda wa kumtukuza Mungu kwa njia ya nyimbo. Na hapa basi na shaka nipende kuwakaribisha The Kendo Acapella, kikundi kizuri hiki kutoka ndani ya kanisa letu, kina vijana makini kabisa, wanakwenda kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. Tuchukue muda wetu hivi sasa. Karibuni sana.
Nitapata hasara gani? Hasara nikiwa na shida kitambo, siku Bwana akirejea.
Zote niwe karibu karibu kifuani mwako Bwana, ili nisitengwe na wewe, nikaukosa uzima. Siku zote niwe karibu karibu kifuani mwako Bwana, ili nisitengwe na wewe, nikaukosa uzima. Japo ninajua dunia yanifedhehesha, nami ninajua hutanikataa milele, naja kwako unitue msalaba, nisiaibike Bwana milele. Japo ninajua dunia yanifedhehesha, nami ninajua hutanikataa milele, naja kwako unitue msalaba, nisiaibike Bwana milele.
Adventista wa Sabato Igoma, vijana makini kabisa. Vyovyote vile, hata wewe ambao unatazama hivi sasa kutoka katika kanisa hili la Adventista wa Sabato, kutoka katika kanisa la Adventista wa Sabato Igoma, hivi ndivyo ambavyo vijana hawa wanatubariki kwa njia ya nyimbo. Vyovyote vile, kama unahitaji kuwasiliana nao ili waweze kubariki pia kanisani kwako, usisite kuwasiliana nao. Hapo baadaye utaandika namba yao ya mawasiliano hapo chini, kama utazama utaweza kuona ili uweze kuwasiliana nao kwa ajili ya kuweza kupata huduma hii ya wimbo. Na bila shaka twende moja kwa moja kuweza kujua kile ambacho tumekifanya ndani ya mwezi mzima huu, mwezi wa pili. Unajua kazi bila taarifa sio kazi, si ndio? Si ndio? Kazi bila taarifa kwa lazima tupate kile ambacho tumejifunza, tumefanya ndani ya mwezi mzima huu wa pili. Na sitasoma kila kitu isipokuwa pia tunafahamu madarasa yanaanza saa ngapi, darasa la walimu ili ya kujifunza nyimbo, sijui SS washiriki, tunajua muda ambao unaanza na kumalizika, si ndivyo? Lakini cha kusikitisha ni kwamba kile ambacho tulikiona wiki iliyo, naamini mwezi uliopita, kwa sababu ya kuchelewa watu, tunaanza idadi ndogo sana, lakini tunapokwenda kumaliza tunamaliza idadi kubwa. Inaonyesha kwamba ni nini? Tunachelewa sana. Hivyo tuhamasishane jamani, kuweza kuwa katika idara ya shule ya Sabato kanisani. Ni idara na ni moyo wa kanisa unaodunda barabara. Hauwezi kudunda barabara ikiwa unakumbatia shuka lako, blanketi lako, watoto, masufuria na kila kitu, ukachelewa kufika wapi? Idara ya shule ya Sabato. Bwana sasa hivi tubadilika katika hilo. Amina. Amina. Shule ya Sabato.
Kuzungumza na watoto hapo sasa hivi. Kwa mfano kwenye darasa nililonalo la miaka 10 na miaka 7 mpaka 9, kuna watoto takriban kama 30, lakini wenye lesoni, halo, wenye lesoni ni wangapi? Sasa nilikuwa najaribu kuwadadisi namna wanavyojifunza nyumbani, kwa sababu kama kwenye miongozo yao kwamba kwenye ibada ile ya familia nyumbani tunapaswa tutumie lesoni zao, na hata kusoma lesoni yao ile anazungumza, kuna vitu tunapaswa kuvifanya kwenye ibada ya familia, kwenye zile lesoni zao. Lakini sasa watoto wawili ndio wana lesoni, wengine hawana. Na hata hao nikawa najaribu kuuliza, hata walio na lesoni, baadhi yao hizo lesoni hawazitumii kwenye ibada ya familia. Sijui kama tunaelewana vizuri. Kwa hiyo kwa maana kama ni wawili hata hao pia wafanye hivyo, je, wale wengine waliobaki? Kwa hiyo wakati mwingine kumbe tunapaswa tunawalisha watoto chakula ambacho sio cha kwao. Tunaenda kuwalisha kitabu cha Zaburi ambacho ni chakula chetu, tunaacha chakula cha kwao. Halo, wangapi wananielewa vizuri? Kwa hiyo tunapaswa tuwanunulie watoto wetu lesoni. Halafu pili, sisi tunapata kazi kubwa kule.
Ya kuwatuliza watoto ni kwa sababu hawana lesoni. Yaani kwenye darasa walio na lesoni wangapi? Ni wawili, maana hao ndio wanaokusikiliza. Wengine wote hawakusikilizi kwa sababu hawana lesoni. Kwa hiyo tujitahidi sisi kama tunapokuwa kwenye madarasa tukatulia na lesoni zetu, tuwanunulie watoto wetu lesoni, watoto 30 kwenye na ile darasa moja, bado madarasa mengine manne. Kwa hiyo anachokizungumza Mary ni kwamba tunapaswa tuwanunulie watoto wetu lesoni. Sisi walimu tunapata kazi kubwa ya kufundisha kule kwa sababu watoto hawana lesoni.
Amina. Mkurugenzi, naona umezungumza kwa hisia sana, pole.
Naam. Asante.
Ila usilie mbele za watu watacheka. Sawa, wameelewa.
Naam.
Sasa unafikiri tufanyeje ili wazazi hao waweze kuwanunulia watoto wao lesoni?
Mimi nafikiri cha kufanya ni kwamba kwa sababu kwa mfano robo hii inaenda inakaribia kuisha, tusisubiri robo iishe ndio tutafute hela za lesoni. Ni shilingi 2000 mtolee mtoto wako kabla ili na cha ajabu ni sasa hivi hata kule Ufunuo lesoni zile wanazochapa za watoto wanaichapa kwa idadi ndogo, yaani zikija kwa awamu ya kwanza hazitoki tena. Kwa hiyo maana yake tukichelewa kuagiza lesoni mapema hatutapata lesoni kabisa. Siku hizi wanachapa kidogo, kwa sababu hapo mwanzo walikuwa wanapata sana.
Sasa mkurugenzi, mimi kuna kambinu nimekafikiria nafika tafaa sana.
Naam. Sawa.
Unajua na tabia kununua lesoni zao pekee, wengine mpaka robo mbili 7,000 ananunua.
Sawa.
Ananunua 4,000, ananunua. Mtoto wake kumbe ni 2,000 tu.
Shilingi 2000 tu kwa miezi mitatu.
Sasa tufanye hivi. Wewe si unajua watoto wa asilimia kubwa na zao pia unawafahamu.
Naam. Nafahamu.
Wakitoa na lesoni wazazi, tunaangalia ametoa na ya mtoto, kama hajatoa tunachukua ya kwake ile, tunatoa 2,000 ya mtoto, tunamnunulia mtoto lesoni afu yeye asugue gaga.
Sawa. Zote. Alafu uko vizuri. Uko vizuri. Uko vizuri. Hilo ni wazo jema.
Ubarikiwe. Amina.
Mungu akubariki sana.
Barikiwe sana.
Jamani wazazi, tuwanunulie watoto wetu lesoni. Mungu awabariki.
Watanunua, wakae njaa, watanunua. Samaki mkunje, usipoziba ufa. Utajenga ukuta kweli, ziba ufa mapema. Amina. Shule ya Sabato. Na udunde kweli kwa wazazi na kwa watoto wetu. Bwana azidi kubariki sana wazazi. Hivi ndivyo ambavyo tunaelekea mwishoni mwa huduma ya idara ya shule ya Sabato kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Igoma. Pasina shaka nipende nisichukue muda mrefu sana, nipende tu wote ambao tumehudumu ni idara ya shule ya Sabato, niwakaribishe hapa mbele sote kwa pamoja, ndipo tutakapoenda kupata picha ya pamoja ya ukumbusho, lakini ndipo tutakapopata kupata matangazo kutoka kwa mkurugenzi, lakini ndipo tutakapoweza kupata ombi la kufunga hiki kipindi. Kama unajua wewe ni miongoni mwa idara ya shule ya Sabato, tafadhali sana njoo tu jamani, kama ni bababu njoo, kama ni mtunza muda pia karibia, tuungane timu ya baba pamoja. Kuna mababu wawili ambaye ni Lea Faustini pamoja na Asha Tito, ndio ambao wamekuwa wakikaribisha wageni na wengine wote ambao tunakuja katika ibada ya leo. Lakini pia Neema Msesa pamoja na Dickson Matoke, wao ni watunza muda katika idara ya shule ya Sabato. Na nikianzia mkono wangu wa kushoto, yule Masai aliyevaa yamini hiyo hiyo ya kijani, yeye anaitwa Doto Enoch, ametuletea somo la ukuzaji ambalo limewasilishwa ukuzaji ambalo limewekwa katika maandishi na mchungaji Onesmo Daniel. Yeye ni karani katika idara ya shule ya Sabato. Anayemfuatia pale ni Mariam Meshak, yeye ni mkurugenzi kwa upande wa uinjilisti. Yeye atatuhudumia ombi na tunapoenda kufunga. Anayefuata ni Emmanuel Boy, yeye ni mkurugenzi wa utendaji washiriki, yes, washiriki jamani. Yeye atatupatia taarifa amini matangazo. Na anayefuata hapa bibi yetu katika idara, sisi ni familia bibi kama ambavyo mnajua, yeye anaitwa Olga Kezirahabi. Yeye ametupatia fungu, lakini pia ametupatia ombi la mwanzo. Amina. Aliyesimama kando yangu ni mama yetu katika idara. Tulihudumu hapa, yeye alikuwa ni mama wa familia, si ndivyo? Yeye anaitwa Faraja Daniel. Ametupatia kisa kwa jina jingine utume au somo la nchi za mbali. Tumebarikiwa sana, tuache kunywa pombe maana sio solution, si ndivyo? Na mimi ambaye unaniona naongea ongea sana, mimi ndio Mary Mgao, mke wa Joseph Misalaba ambaye ni kameramani. Amina. Ndivyo hivyo jamani, mimi ni karani wa idara ya shule ya Sabato. Bwana azidi kuwabariki. Jamani, wanataka kuwapungia mkono. Yaani usipopungia ninakuona, tupungie mkono. Sikupi kiua kesho.
Kuchafua kwa namna nyingine, kufanya sana watu wengine wakuone mbaya, ila hauna hatia yoyote. Sasa mimi shetani hilo pia nimemwona, lakini kikubwa, alafu kianza kuangalia ni katika kazi ya Mungu. Mimi kwenye shughuli zangu za kawaida hayo hayajawahi kunitokea, lakini kwa nini yananitokea kanisani katika utendaji na katika fani yangu Mungu aliyonipatia kwenye uimbaji au walimu wa kwaya?
Kipindi hiki kinakujia kila siku za Jumamosi kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 10:30. Ni mwendo takribani nusu saa hadi pale ambapo tunafikia tamati. Kipindi hiki kinakupa fursa ya wewe mtazamaji na msikilizaji wa In the World Channel Tanzania kuweza kujua ni kipi hasa ambacho Mungu amekuwa akitenda katika maisha ya watu hapa ulimwenguni.